Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya rehema zako na kwamba imekupendeza siku ya leo Mungu tuweze tena kupata kibali mbele zako kwa ajili ya kujifunza na kusikia kutoka kwako. Nami naomba Roho wako Mtakatifu akapate kunisaidia na kuniwezesha Mungu, ili nikapate kunena neno lako katika kweli, katika maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni, ili jina lako lizidi kutukuzwa. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu utakwenda kusema naye kupitia neno hili, zaidi watoto wako waisikie sauti yako. Katika Kristo Yesu naomba na kukushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza kuweza kuendelea na somo hili ambalo tulilianza wiki kadhaa zilizopita, umuhimu wa KUMUELEWA Mungu anaposema kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya kutumia malaika, kwa njia ya ishara, na zaidi tunaangalia kabla ya ujio wa Kristo, kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu amekuwa akitumia vitu hivi kuzungumza na watu wake katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kusudi letu katika somo hili tunaangalia zaidi kile ambacho kinakwenda kutokea katika nyakati za mwisho kabla ya ujio wa Kristo. Na leo ni sehemu ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuangalia kitu tofauti kidogo. Tutaangalia lugha ambayo Mungu amekuwa akiitumia sana kwenye Biblia. Utaona ikitumika katika Agano la Kale, lakini pia ikitumika katika Agano Jipya. Na lugha hiyo ni lugha ya kutumia mwanamke. Lugha ya Mungu kutumia mwanamke au wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia kuanzia katika uumbaji, jinsi ambavyo Mungu alimuumba Adam na akampatia msaidizi, lakini pia tunaona jinsi ambavyo dhambi iliingia kupitia mwanamke, mwanamke alipodanganywa, na mwanamke pia akampa mume wake akala tunda. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Lakini ukisoma Biblia utaona kuna wanawake tofauti tofauti ambao Biblia imewataja. Kuna wanawake ambao unaweza ukasema kwamba ni wanawake wema, ni wanawake wema, ni wanawake waliokuwa na maadili mazuri, ni wanawake ambao Biblia imewatumia kwa namna ambayo kabisa unaona kwamba Mungu hao watu aliwawezesha katika kutenda mapenzi yake. Mfano mzuri ni Mariamu. Mariamu mama wa Yesu ni moja ya wanawake muhimu sana kwenye Biblia. Lakini kibaya ni kwamba shetani kuna dini ambazo ametumia sana kumuinua huyu mwanamke tofauti na Mungu alivyokusudia, kiasi kwamba unakuta hata watumishi wa kweli au kanisa la kweli halimzungumzii sana huyu mwanamke na kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwake, kwa sababu tayari katika dini zingine za uongo unakuta tayari huyu mwanamke amekwisha kuinuliwa kwa namna ya tofauti. Sitaki kwenda huko, lakini tutakwenda kuangalia hii picha ambayo Mungu amekuwa akiwatumia akizungumza mambo ya rohoni, lakini kwa kutumia picha ya mwanamke. Na unapokuwa unasoma maandiko kama haya, ni muhimu kwamba kila andiko linapokuwa linazungumza juu ya mwanamke, linapokuwa linatumia lugha ya mwanamke, lazima yale maandiko yaeleweke katika ile context ambayo Mungu yuko anasema. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua maandiko ambayo Mungu yuko anatumia lugha ya mwanamke katika mazingira fulani, halafu tukachukua yale maandiko tukaweka katika kitu ambacho Mungu hayuko anasema. Mfano mzuri ni ukisoma kitabu cha Ezekieli, Ezekieli ile sura ya 16, tutakwenda kuangalia haya maandiko baadaye. Lakini yale ni maandiko ambayo unaona Mungu Hazungumzii mwanamke kama mwanamke, anazungumzia kitu cha tofauti. Kwa ukichukua yale maandiko halafu ukayaweka kumaanisha mwanamke kwa jinsi ya mwili, unakuta yale maandiko yataeleweka tofauti na kile ambacho Mungu amekikusudia. Kumbuka kwamba Mungu amekuwa akitumia mambo ambayo yanatuzunguka katika Biblia, mambo ambayo yanatuzunguka kwa ajili ya kutufundisha mambo ya rohoni. Ndio maana kwenye Biblia unakuta kuna alama tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinatumika. Mungu anatumia wakati mwingine anatumia picha za wanyama, na katika wanyama kuna wanyama tofauti tofauti ambao wana sifa tofauti tofauti, wana maumbile tofauti tofauti, na Mungu ndiye aliyewaumba kwa namna hizo za tofauti, na Mungu unakuta anakuwa anawatumia kwa ajili ya kutufundisha mambo ya rohoni. Unakuta pia wakati mwingine mimea imetumika kama miti, wakati mwingine miti inatumika kuzungumzia watu, aina tofauti ya miti, matunda tofauti ambayo yanaweza kupatikana katika miti. Yote hii imekuwa ikitumiwa kwa ajili ya kutufundisha mambo ya rohoni. Sasa kitu kingine ambacho utakiona pia kimejirudia katika maandiko ni hii picha ya mwanamke, ni hii picha ya mwanamke, na tutakwenda kuiangalia kidogo kwa undani. Ukiangalia kama Yohana ile sura ya 3, Bwana Yesu anazungumzia swala la kuzaliwa mara ya pili, lakini pia anazungumzia swala la kuzaliwa, anazungumzia kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa katika roho. Na kwa hiyo hata katika tu kitendo cha mwanamke kuzaa kinatufundisha kitu cha kiroho. Kunakuwa na uhusiano fulani wa mambo ya rohoni. Kwa unaweza ukaelewa kwamba kwa nini unakuta labda mwanamke anabeba mimba miezi 9. Kwa nini kuna zile nine fruits of the Holy Spirit, matunda 9 ya Roho Mtakatifu, kuna ile matunda karama 9 na vitu kama hivyo. Nataka uone huu uhusiano. Kumbukumbu 28, Zaburi 127, utakuta zote zimetumia kwa lugha ya kwamba the fruit of the womb, the fruit of the womb. Na kwa hiyo namna ambavyo Mungu alimuumba mwanamke, namna ambavyo Mungu amekuwa akitumia lugha katika Biblia kuzungumza kwa kutumia picha ya mwanamke ni moja ya kitu ambacho pia tunakiona kikijirudia hata katika kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo tunaona lugha hizi pia zimetumika kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanayokwenda kutokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Kwa unaweza kuona uhusiano huu uliopo kati ya mwanamke, lakini pia kufunua mambo ya kiroho. Mwanamke huku anaitwa msaidizi, huku Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Kabla hatujaanza niwaombe kwa wale ambao wana watoto, omba sana sana juu ya watoto wako. Omba sana juu ya familia, lakini specifically omba sana sana kwa ajili ya watoto wako. Usichoke kuomba kwa ajili ya watoto wako au kwa mtoto wako, na hata kwa wale ambao bado yamkini bado hawajazaa, omba sana juu ya uzao wa tumbo lako. Kwa nini nasema hivi? Ukisoma Biblia utaona kwamba kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili, moja ya kitu ambacho shetani alifanya ni alileta vita juu ya watoto. Tunakiona pia kikitokea wakati wa Musa alipozaliwa, wakati wana wa Israeli wako Misri, halafu kinajirudia katika ujio wa kwanza wa Kristo, na hiyo inatufundisha kitu kitakachokwenda kutokea katika nyakati za mwisho kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Moja ya eneo ambalo litawindwa sana na hata Biblia imeandika katika maeneo tofauti, ni vita juu ya watoto. Ni vita itakayokwenda kuinuka juu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pia moja ya kitu ambacho Mungu aliweka katika roho ya Eliya pia ni kufanya roho za watoto ziwarudie wazazi na vitu kama hivyo. Lakini niweke huu msukumo na mzigo ndani yako. Omba sana juu ya watoto. Shetani anawinda sana watoto. Hii ni target moja kubwa sana. Kwa wale ambao wako Marekani wanaelewa, unapoona mambo ya Halloween na vitu kama hivyo, ni mambo ambayo kuna mambo mengi, lakini pia ni njia ya shetani kuwinda watoto. Kwa hiyo usichoke kuomba kwa ajili ya watoto wako. Omba sana kwa mzigo. Haijalishi unaona ni kitu gani kinatokea kwa watoto. Endelea kumlilia Mungu, endelea kuwakabidhi watoto wako kwa Mungu, ili kwamba watoto wako wakue katika njia ambayo inawapasa kuiendea, ambayo inampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba umlee mtoto katika njia nzuri na yeye hatokuja kuiacha. Na anapozungumzia njia nzuri, hakuna njia nzuri hapa duniani zaidi ya njia ya Kristo. Hiyo ndiyo njia pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba sana kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya familia. Leo tutakwenda kuangalia mambo kama mawili au matatu, na tutaangalia maandiko, hasa namna ambavyo Mungu amekuwa akiitumia hii picha ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unakuta mnaota ndoto, unaoneshwa wanawake wanaweza kuwa wanafanya vitu tofauti tofauti, pamoja na uzinzi. Na hiyo ni picha ambayo pia unaiona hata kwenye Biblia ikijirudia jirudia. Kwa cha kwanza, ukiona picha kama hizo, sio tu kuanza kukemea, kutafuta kuelewa kwamba je, ni ujumbe upi ambao Mungu anataka upate. Kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu amekuwa akitumia mwanamke au hii picha ya mwanamke na wanawake wenye sifa fulani kwa ajili ya kuzungumza juu ya miji, kwa ajili ya kuzungumza juu ya miji. Na hapa tutaangalia wanawake wabaya na wanawake wema na kitu ambacho wanazungumzia. Tuanze na makahaba. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 16, soma Ezekiel 16 yote, mimi nitasoma tu maandiko kadhaa. Ezekiel 16 anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena na kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana auambia Yerusalemu hivi. Kwa hiyo hapa Mungu anazungumza juu ya mji, juu ya Yerusalemu. Anasema hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani Mwamori. Mkanaani Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Unaona anatumia lugha ya miji. Anasema Mwamori alikuwa anatumia hii lugha ya mji kwa anazungumzia juu ya Yerusalemu, hapo anasema kwamba Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, anazungumzia Yerusalemu, kumbuka siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Kumbuka maandiko haya hazungumzii mwanamke, hazungumzii mwanamke wala hazungumzii watu, anazungumzia mji. Anasema hivi, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa kwa damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, kama mimea ya mashamba. Kumbuka pia tumesema lugha ambayo pia Mungu amekuwa akiitumia kwenye Biblia ni kutumia mimea. Kutumia mimea hata kwenye Agano la Kale unaona mimea tofauti. Kuna wakati alikuwa anaitumia kuzungumzia watu wake, taifa la Israel. Ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Kumbuka hazungumzii mtu, hazungumzii watu, lakini anatumia hii lugha ya picha kuzungumzia Yerusalem. Kwa hiyo lazima maandiko tuyaelewe katika context hiyo. Anasema hivi mstari ule wa 8, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Na hiyo picha pia tunaiona katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu anapoliambia ile moja ya makanisa kwamba wewe hujui kuwa uko uchi na vitu kama hivyo. Mstari wa 9, kisha nikakuosha kwa maji, naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya tazara, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako. Kumbuka kiuno kwenye Biblia imekuwa inatumikaje? Waefeso pia sura ya 6 inatuambia kitu kuhusu kiuno. Nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazana puani mwako. Kumbuka hazungumzii mtu. Kwa hiyo anapokuwa anazungumzia kuweka taji kichwani mwako, hazungumzii mtu. Anapokuwa anazungumzia kuweka hii hazana puani mwako, hazungumzii mtu, na pete masikioni mwako, hazungumzii mtu, anazungumzia Jerusalem. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri, ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Kumbuka anazungumzia taifa lake la Israel, specifically ujumbe kwa ajili ya Jerusalem. Anasema sifa zako zikaenea kwa mataifa. Anazungumzia wanawake wa Israel. Sifa zako zikaenea kwa sababu ya uzuri wako. Sifa zako zikaenea kwa sababu ya uzuri wako. Kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia. Kwa hiyo ukamilifu wake ulitokana na ule utukufu ambao Mungu aliutia, kama jinsi ambavyo sisi nasi pia Tunakamilika kutokana na ule utukufu wa Kristo ambao Mungu atupatia kwa neema yake kupitia kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa katika Roho. Mstari wa 15 anasema, lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita ulikuwa wake. Ukatwaa baadhi ya mavazi, ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri vya dhahabu yangu na vya fedha yangu niliyokupa, ukajifanyia sanamu za wanaume, ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Watu kufanya kahaba na sanamu, kama jinsi ambavyo siku hizi, nyakati hizi za mwisho, ambapo watu wanaweza kaenda kununua hata madukani masanamu wakaenda kufanya nayo zinaa. Kwa hiyo hayakuanzia leo. Lakini kumbuka, Mungu anazungumzia kitu kuhusu Yerusalemu, kuhusu watu wake. Halafu sasa ule mstari wa 18 anasema hivi, ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukawaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao. Mkate wangu niliyokupa, unga mzuri na mafuta na asali niliyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana. Halafu sasa nitaruka na kwenda ule mstari wa 25. Anasema hivi, umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo, ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha. Basi tazama, kwa ajili ya hayo nimenyosha mkono wangu juu yako, nami nimelipunguza posho lako na kukutoa kwa mapenzi yao wanaokuchukia, binti za Wafilisti, wanaoyaonea haya mambo yako ya uasherati. Pia umefanya mambo ya kikahaba pamoja na Waashuri, kwa sababu ulikuwa huwezi kushibishwa. Naam, umefanya mambo ya kikahaba pamoja nao, wala hujashiba bado. Pamoja na hayo, umeongeza mambo yako ya kikahaba katika nchi ya Kanaani mpaka Ukaldayo, wala hujashibishwa kwa hayo. Jinsi moyo wako ulivyokuwa dhaifu, asema Bwana, ikiwa unafanya mambo hayo yote, kazi ya mwanamke mzinzi apendaye kutawala watu, kwa kuwa wajijengea mahali pako pakuu penye kichwa cha kila njia, na kufanya mahali pako palipoinuka katika kila njia kuu, lakini hukuwa kama kahaba, kwa maana ulidharau kupokea ujira. Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea mstari wa 35 Anasema, kwa sababu hiyo ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Halafu anazungumza ule 36, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu uchafu wako umemwaga na uchi wako umefunuliwa kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya vinyago vyote na vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliowapa, basi tazama, nitakusanya wapenzi wako wote ambao umejifurahisha nao. Anaendelea na kuzungumza juu ya hukumu ambayo Mungu atakwenda kuitoa kwa sababu ya ukahaba ambao watu wa Mungu Israel, kumbuka, walichaguliwa na Mungu, walikuwa wanatakiwa wawe, unaweza kusema mke. Ile picha kwenye Biblia imetumika ya mke, kwamba Israel alitakiwa kuwa mke wa Mungu kama jinsi ambavyo Kristo anakuwa mke wa, jinsi ambavyo kanisa linakuwa mke wa Kristo. Ni lugha ambayo imetumika, ni lugha ambayo Mungu anamtumia mwanamke na mambo ambayo mwanamke anaweza kuyafanya, au unakuta wengine wanayafanya, lakini anakuwa anazungumza kitu tofauti, anakuwa anazungumza mambo ya rohoni, anakuwa anazungumza namna ambavyo Israel walienenda kinyume na Mungu kwa kuabudu miungu mingine na vitu kama hivyo. Nitaenda pia Ezekiel sura ya 23, unakutana pia na lugha kama hii. Tasoma tu maandiko machache ili uweze kuweza kupata kwamba ni lugha ya namna gani ambayo Mungu anaizungumzia. Ezekiel ile 23 anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili, binti za mama mmoja, nao walizini huko Misri, walizini wakati wa ujana wao, huko vifua vyao vililemewa, na huko waliyabana matiti ya ubikira wao. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola na umbu lake aliitwa Oholiba. Wakawa wangu, wakazaa wana na binti. Na katika hayo majina yao, Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Na Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu, naye alipenda mno wapenzi wake wa Ashuri, jirani zake, waliovikwa samawi, maliwali na mawaziri wote, vijana wa kutamanika, wapanda farasi wakipanda farasi zao. Akawagawia mambo yake ya kikahaba watu wateule wa Ashuru wote pia. Akajitia unajisi kwa vinyago vyote vya kila mmoja wa hao aliyowapenda. Wala hakuyaacha mambo yake ya kikahaba tangu siku za Misri, kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye, wakayabana matiti ya ubikira wake, wakamwaga uzinzi wao juu yake. Kwa sababu hiyo nalimtia katika mikono ya wapenzi wake, katika mikono ya Waashuri aliyopendelea. Na hawa wakaufunua uchi wake, wakatwaa wanawe na binti zake, wakamua yeye kwa upanga. Akawa jina la aibu kati ya wanawake, akawa jina la aibu kati ya wanawake, kwa maana walitoa hukumu juu yake. Na umbu lake Oholiba akayaona hayo, walakini alizidi kuharibika kuliko yeye, kwa kupendelea kwake na kwa uzinzi wake uliokuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbu lake. Halafu unaendelea. Kwa hiyo unaona hii lugha ambayo Mungu anaitumia tena, anawatumia hawa dada wawili, binti za mama mmoja, lakini anazungumzia juu ya Samaria na anazungumzia juu ya Yerusalemu na namna ambavyo walimwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu mingine kwa namna tofauti tofauti. Na kwa hiyo unaona hiki ambacho walikuwa wanafanya cha kuifuata miungu mingine na kuifuata miungu ya mataifa, unaona Mungu ametumia hii lugha ya mambo ya kikahaba, mambo ya kikahaba. Sasa kitu cha kujifunza kwa Israel ni kwamba ukisoma utaona kwamba Biblia inazungumza jinsi ambavyo Israel walikwenda kinyume na Mungu na mpaka wakaanza kuabudu miungu mingine. Lakini kama ukisoma maandiko kwa umakini utaona kwamba Israel kuabudu miungu mingine hakukuanza na wao kuabudu miungu mingine. Kulianza na wao kumwabudu Mungu wa kweli Yahwe kwa njia zao wenyewe. Walianza kutumia hizi njia ambazo mataifa wanafanya kuabudu miungu yao, wao wakazitumia zile njia kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya muda wakaanza kuabudu miungu mingine. Na ndivyo ambavyo hata sasa inatokea. Unapoona makanisa mengine yanaanza kuabudu miungu, sio kwamba wanaanza kuabudu miungu mingine kwa kuabudu miungu mingine, ila wanaanza kuabudu miungu mingine kwa sababu wanajaribu kumwabudu Mungu wa kweli kwa njia zao wenyewe, tofauti na namna ambavyo Mungu wa kweli anatakiwa aabudiwe. Yohana sura ya 4 inatuambia kwamba Mungu anaabudiwa katika roho na katika kweli. Kwa hiyo kama hivyo vitu viwili havipo, hiyo ibada uwe na uhakika haiendi kwa Mungu wa mbinguni. Haiendi kwa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kanisa linapoanza kumwabudu Mungu kwa njia zake ambazo ni tofauti, ni kinyume na zile ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, kanisa linaanza kuabudu miungu mingine. Ndivyo ambavyo Israel walianza. Israel waliabudu miungu mingine kwa sababu walimwabudu Mungu wa kweli kwa njia ambazo ni za mataifa. Walianza kufanya njia za mataifa wakijua wanatoa sadaka kwa Mungu wa kweli, lakini kumbe wanatoa kwa miungu. Wakaanza kuabudu. Kwa hiyo ifika baadaye wakaanza moja kwa moja wakawa wanaabudu miungu mingine, na walifahamu. Lakini angalia ilianzia wapi? Ilianzia pale ambapo wao walijaribu kumwabudu Mungu wa kweli kwa njia zao wenyewe. Na hata kanisa ndicho ambacho kinatokea. Kanisa likishaanza kujiwekea utaratibu wa namna ya kumwabudu Mungu tofauti na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, it's just a matter of time kabla halijaanza kuabudu miungu mingine kama jinsi ambavyo ilitokea kwa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna organization au institution zingine zinajiita kanisa, lakini ukiangalia taratibu zao za kuabudu unakuja kukuta kwamba ni vitu ambavyo mataifa walikuwa wanafanya. Kwa hiyo walichukua vile vya mataifa, sisi tunafanya kwa Mungu wetu. Sikia, Mungu haabudiwi kwa namna hiyo. Mungu wa kweli anaabudiwa katika roho na katika kweli. Kwa hiyo unaona hii lugha ambayo Mungu ameitumia ya Israel kufanya ukahaba, you play the harlot, imekuwa ikijirudia kwenye Biblia katika maeneo tofauti tofauti. Na Mungu alichokuwa anafanya, Mungu alikuwa anatoa onyo. Mungu alikuwa anatoa onyo kwa watu wake. Na ukiangalia kwa mfano wakati wa ile King Manasseh is very interesting king. He's a very interesting kwa sababu alifanya uovu. Alifanya uovu ambao ulikuwa mkubwa kiasi kwamba Mungu anasema sasa kwamba hatowasamehe wale watu. Jinsi walivyokuwa wanapitisha watu kwenye moto, wanatoa watu kwa Moleki, kwa Mungu Moleki na vitu kama hivyo.
Halafu uovu ulifika wakati ambapo sasa ile hukumu ya Mungu ilikuwa inevitable. Lakini ukisoma habari za Manase, Manase alifanya vile, aliwapelekea Israeli kumwasi Mungu kwa kiwango ambacho sasa ilikuwa lazima Israeli wapelekwe uhamishoni Babeli. Na hata Mungu anamwambia mtumishi wake Yeremia, usiombe kwa ajili ya watu hao, sintosikia. Hata ukiomba siwezi kusikia, hukumu imekwisha kutangazwa. Lakini ukisoma habari za King Manase, King Manase alitubu mwishoni. King Manase alitubu. Watu pafikiria hapo, kwa sababu tunaangalia zaidi yale ambayo aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone hii lugha ambayo ukahaba umekuwa unatumika kwenye Biblia kuzungumza juu ya namna ambavyo Israeli alikwenda kinyume na Mungu, na namna ambavyo huu unaweza ukatuambia kitu pia juu ya namna ambavyo kanisa linaweza likaenenda kinyume na Mungu. Jambo lingine, picha ambayo tunaiona ambayo sasa inaelekeana na hii ya kwanza ni mwanamke kama picha ya kanisa, kama picha ya kanisa au kama type ya kanisa, typology of the church. Ukisoma ile kitabu cha Ephesians kuanzia sura ya ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka 22 mpaka 33. Nitasoma maandiko mistari michache. Anasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo na wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Akajitoa kwa ajili yake. Upendo wa mume kwa mke, tukiwa upendo kama ule wa Kristo kwa kanisa, alijitoa kwa kanisa. Vivyo hivyo waume wajitoe kwa ajili ya wake zao, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na lawama. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa sababu kuwa tu viungo vya mwili. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa. Angalia sasa 32. Anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mysteries katika Biblia, tuna moja ya mysteries utakuta mystery of the church, utakuta hii siri ya kanisa. Na unaona hapa Mtume Paulo anazungumza siri juu ya mahusiano ya Kristo na kanisa lake, halafu anazungumza parallel na mahusiano kati ya mume kati ya mke. Kwa hiyo kumbe mwanamke anatufundisha kitu kikubwa au siri kubwa juu ya kanisa. Mwanamke anatufundisha siri kubwa juu ya kanisa. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwenye Biblia wanawake fulani ambao wanatufundisha kitu typologically juu ya kanisa, na tutaangalia tu vitu vichache. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu kuchukua Gentile bride. Bwana Yesu kuchukua Gentile bride. Bwana Yesu anachukua kanisa. Ukisoma Biblia utaona kwamba Israel walimkataa Mungu. Bwana Yesu alipokuja kwa walio wao, kwa walio wake, nao pia walimkataa. Ila wale waliomkubali walipewa uwezo wa kufanya kuwa wana wa Mungu. Lakini pia tunaona neema ambayo iliwafikia mataifa, iliwafikia mataifa. Na hii ya kanisa ya Bwana Yesu kuchukua Gentile bride tunaiona ikijitokea, ikijirudia katika Biblia kwa namna ya tofauti, kwamba kuna matukio kupitia wanawake yalikuwa yanatufundisha kitu, namna ambavyo Bwana Yesu atakwenda kuchukua Gentile bride. Unamwona Yusufu. Yusufu ambaye ni picha ya Kristo, baada ya kuinuliwa anachukua mke wa Misri. Bwana Yesu baada ya kuinuliwa anachukua Gentile bride. Kwa mara ya kwanza alitumwa kwa Israel, lakini baada ya kufufuka kwake, baada ya kuinuliwa, ile neema ilikwenda pia kwa wa mataifa. Unaona Musa, nabii kama Yesu, a prophet like Moses. Unaona Bwana Yesu naye ambao Biblia inasema kwamba alikuwa ni nabii kama Musa. Unaona Bwana Yesu ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa nabii kama Musa. Halafu tunaona picha hii ya Musa ambaye naye pia anachukua mke ambaye ni Gentile. Unamwona Boaz. Tunapata picha ya Boaz, jinsi ambavyo Boaz anamchukua yule mwanamke Ruth. Inatupa pia picha ya Kristo na Gentile bride. Lakini pia unaona jinsi ambavyo kina Yoshua wanakwenda kumwokoa yule kahaba Ahab. Yote haya yanatufundisha kitu juu ya Gentile Church. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukamwangalia mwanamke kama bride, kama bibi harusi wa shetani au wa Antichrist. Maana yake nazungumzia hapa sasa kwa wale wanawake wabaya ambao wanatufundisha kitu juu ya kanisa la uongo na jinsi ambavyo limeolewa au limekuwa la shetani. Na tunaweza tukaangalia wachache, lakini meja ni Jezebel. Jezebel mke wa mfalme Ahab. Alikuwa princess wa mataifa. Na ukisoma juu ya Jezebel kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kupitia Jezebel, na unaweza ukaangalia kama roho, unaweza ukaangalia kwenye kona ya roho ya udanganyifu, the spirit of Jezebel, na jinsi ambavyo itapambana na ile roho ya Eliya na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona hii picha au hii kitu ya mwanamke muovu kutumia mfalme na ile nafasi ya kifalme kwa ajili ya kuangamiza wenye haki. Tunaona jinsi ambavyo Jezebel alikuwa akifanya kwa manabii wa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo mke wa mfalme Herod alivyomtumia mume wake kwa ajili ya kumwangamiza Yohana Mbatizaji. Na hii inatupa picha katika nyakati za mwisho namna ambavyo the harlot church na the Antichrist watashirikiana kwa ajili ya kuleta vita kwa kanisa la kweli la Mungu. Sasa ukisoma habari za Antichrist, ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba pia moja ya kitu ambacho atafanya ni kwamba atakuwa the harlot church, atakuwa tu analitumia. Yeye anachotaka ni kuabudiwa. Shetani anachotafuta ni kuabudiwa. Kwa hiyo atatumia the harlot church kwa ajili ya kupata kile ambacho anahitaji kukipata, na akisha kukipata anamuondoa. Biblia inatuambia katika ile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 17. Soma ile Ufunuo sura ya 17, kuna ile picha ambayo tunaiona, halafu unaona kile kitu ambacho kinatokea kwa yule mwanamke. Tutakwenda kuiangalia hayo maandiko, lakini nitaka uone jinsi ambavyo wanawake hawa waovu, wanawake waovu kama kina Delila wanatufundisha kitu na njia ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kuleta vita kwa watu wa Mungu. Wafilisti, they didn't care kuhusu Delila, ila walichokuwa wanafanya ni kumtumia. Lengo lao lilikuwa kumkamata Samson ili waweze kujua siri ya nguvu zake. Na ndivyo ambavyo hata katika nyakati za mwisho unaona huu ushirikiano ambao unatokea kati ya the Antichrist, lakini pia na the Harlot Church. Nikisema the Harlot Church sizungumzii labda sijui dhehebu moja in particular, lakini nazungumzia false churches zote ambazo zina claim kuwa ni makanisa, lakini sio. Kusanya yote ndicho ninachozungumzia. Kwa hiyo sizungumzii kwamba sijui dhehebu au nini, nazungumzia the false church in general, the harlot church, kanisa ambalo ni bride of Christ, ni bride of Satan, lakini lina claim kwamba ni bride of Christ. Sio kweli. Ndicho ninachokizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Isaya ile sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi, Isaya 4:1 anasema hivi, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mwanaume, watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu, utuondolee aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuangalia maandiko haya kwa kuangalia kitu kitakachotokea katika nyakati za mwisho, na kutakuwa na huu muungano ambao unauona huu, sijui kuwa na dini moja, sijui na vitu kama hivyo. Ile inaandaa mazingira au inaandaa kwa ajili ya mpinga Kristo na sio kitu kingine. Inaandaa kwa ajili ya mpinga Kristo, kama jinsi ambavyo hawa tunasoma kwamba wanawake 7 walimshika mtu mmoja waitwe tu kwa jina lake, ndivyo itakavyokuwa hata katika nyakati za mwisho. Hizi harakati ambazo unaziona hizi za kuwa na dini moja na vitu kama hivyo, dini moja, sijui serikali moja, pesa moja na vitu kama hivyo, yote haya yanaandaa njia kwa ajili ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunaona picha hii pia imekuwa ikitumika, lakini inakuwa inatufundisha vitu kwa mambo fulani, mambo ya kiroho, na ni mimba, utungu na kuzaa. Hivi vitu vitatu, kuna mimba, kuna utungu na kuzaa. Na hivi vitu vinaenda katika mtiririko huu kwamba inaanza mimba, unaanza utungu, halafu ndipo mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kwamba hata kwenye maandiko Hivi vitu vimekuwa vinazungumza au vinatuambia pia kitu kitakachokwenda kutokea katika nyakati za mwisho na mambo ya dhiki na vitu kama hivyo. Na ukisoma sasa, mimi sio mwana biology, wale ambao tulisoma nao wanaelewa. Mwalimu wa biology alikuwa akiingia, mimi nilikuwa natoka. Biology ni somo ambalo nililichukia, sijui kwa nini, lakini kwa hiyo sifahamu sana kuhusu biology. Lakini kwenye masuala ya mimba unakuta mwanamke anapokaribia kujifungua, unaona kwamba uchungu kuna wakati unakuwa unakuja, nafikiri inaitwa contraction. Kuna vitu inakuja na halafu inakuwa inaondoka, inakuwa inakuja inaondoka, halafu kuna wakati inakuwa continuously, inakuwa continuous, inakuwa inaendelea moja kwa moja na inazidi kuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa. Na hii picha unaona pia ikitumika kwenye Biblia kuzungumzia kitu juu ya nyakati za mwisho na ile dhiki itakayo kwenda kutokea. Ukisoma ile Mathayo 24 kuanzia ule mstari wa 6, Bwana Yesu anasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo unaona hii picha pia ambayo imekuwa ikitumika kwenye mimba. Sasa kwenye Biblia unaweza ukaiangalia kwa upana. Bwana Yesu alisema kitu katika ile sura ya katika kitabu cha Yohana ile sura ya 16. Alisema mstari wa 21, nitasoma tu mstari wa 21. Wasipendi kwa kusoma mstari mmoja kwenye Biblia kwa sababu maandiko mara nyingi unatakiwa uyaangalie katika context, lakini nasoma huu mstari mmoja kwa sababu ndicho ambacho kinatokea hata kwa wakina mama. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito anakuwa anapitia shida, ana mtoto tumboni, kuwa anapata shida, lakini akishazaa amepata mtoto wake mzuri huyo, Mungu anampa kusahau ile dhiki iliyokuwa ule uchungu na ile taabu aliyokuwa anaipitia wakati alipokuwa ni mjamzito. Vivyo hivyo sisi nasi pia, kwamba pamoja na kwamba tutakwenda kupitia dhiki, pamoja na kwamba tutakwenda kupitia taabu, tutakwenda kupitia shida kwa sababu ya Kristo, lakini mwisho wake utakuwa ni mzuri kiasi kwamba ile dhiki hatutaweza kuisahau, hatutaweza kuisahau, yani ile dhiki tuliyopitia hatutaikumbuka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa katika utukufu, kwa sababu Mungu atakuwa ametusahaulisha, kama jinsi ambavyo Mungu anamsaidia, anamwezesha mwanamke kusahau ule uchungu anaoupitia anapokuwa na mimba mpaka anazaa. Vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyokwenda kufanya. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo, jinsi watu watakavyofutwa machozi, jinsi watu ambavyo hawataweza kukumbuka dhiki na taabu tena. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni kitu gani ambacho unakipitia, ni taabu ipi ambayo unaipitia katika maisha yako, lakini nikuhakikishie kwamba mwisho utakuwa mzuri kiasi kwamba dhiki hatutaikumbuka. Si tu hatutaikumbuka, itaondolewa kwetu. Hatutakuwa na ufahamu au uelewa kwamba iliwahi kutokea.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nikwambie kitu kimoja. Siku moja Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Alikuwa ananifundisha kitu very interesting. Alikuwa ananifundisha kiko kwenye maandiko, lakini namna ambavyo atawafuta watu machozi. Hii ambayo tunaisoma katika kitabu cha Ufunuo, ipo sikumbuki ni Ufunuo kitabu cha ngapi, lakini Biblia inazungumza kwamba watu watafutwa machozi na vitu kama hivyo. Sasa kitu kimoja kaambiwa kwamba Mungu atakavyowafuta watu machozi, ataondoa ndani yao ufahamu wa wao kujua au kufahamu ile dhiki ambayo waliwahi kuipitia wakati wako ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataondolewa ndani ya ufahamu wao, hawatajua kabisa kwamba kuna kitu kama hiki kimewahi kutokea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka usiku huo nilikuwa naambiwa makundi ya watu wawili. Nilikuwa naambiwa kundi la kwanza ya watakao urithi ufalme wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu ataondoa kabisa ndani yao kumbukumbu ambayo ilikuwepo, kumbukumbu ambayo inahusiana na mambo ya haya ya ulimwenguni, ambayo shida waliopitia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mtu unakuta mzazi ameingia katika ufalme wa Mungu, lakini mtoto wake amekwenda katika ziwa la moto, jehanamu ya milele. Sasa angalia, yule mtu ambaye ameingia katika ufalme wa Mungu, ndani yake ataondolewa kufahamu kwamba kuna mtoto wake fulani ambaye amewahi hata kuexist. Hiyo kumbukumbu haitakuwepo kabisa, itaondolewa ndani ya watu. Halafu kwa upande mwingine ni the opposite, kwamba kwa wale ambao watamkataa Kristo mpaka nyakati za mwisho, na mwisho wa siku wataishia katika jehanamu ya moto, kumbukumbu ndani yao haitaondolewa. Wakati wote watakumbuka waliokuwa wanayafanya duniani, watakumbuka namna walivyokuwa wanahubiriwa, wanakataa, watakumbuka ndugu zao, kila kitu kitakuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mfano huo hata katika sura kitabu cha Luka ile sura ya 16. Unaona kwamba yule tajiri ambaye Biblia inasema alienda kuzimu alikuwa na ufahamu kabisa, alikuwa anafahamu. Sasa kumbuka kwamba hakuwa katika mwili kwa sababu alikuwa amekwisha kufa, lakini alipewa kuendelea kujua kilichokuwa kinatokea huko, kupewa kujua na maisha aliyokuwa anayaishi, namna alivyokuwa akiishi katika anasa, alikuwa anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ndivyo itakavyotokea kwa wale watakaomkataa Kristo mpaka nyakati, mpaka mwisho, mpaka wanakuja kuaga ulimwengu wamemkataa Kristo. Wakishaondoka watakuja kukumbuka kila kitu, na hiyo itakuwa ni sehemu ya maumivu na ile anguish ambayo watakuwa wanaipata ndani yao milele na milele. Kwa hiyo kuna mateso watakao kuwa watu wanapata ya moto, lakini sio hicho tu, kuna ile uchungu utakao kuwepo ndani yao kwa sababu watakumbuka kuna nyakati ambazo Roho Mtakatifu alikuwa akisema, alikuwa akiwaambia, ukisikia sauti ya Roho usiufanye mgumu moyo wako. Watakuwa wanakumbuka namna ambavyo walikuwa wanahubiriwa, namna ambavyo kuna wakati walikuwa wanataka kumpokea Bwana Yesu, lakini kingine kinawazuia. Wanaangalia maisha ya ulimwengu huu, wanaangalia anasa, halafu mwisho wa siku wanakuja kujuta milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama huamini hiki kitu kinaweza kutokea, Ngoja nikupe zoezi moja. Ukiwa umelala, unajua tukiwa tumelala tunajifunza vitu vingi sana, mambo mengi sana ya ulimwengu wa roho. Ukiwa umelala au labda uko katika ndoto, unapokuwa ndotoni, mambo unayoyaona, mambo unayoyasikia, mambo unayopewa kuyafahamu ndani yako ni yale tu ambayo umejaliwa. Basi ni yale ambayo umejaliwa. Vitu vinakuwa nafsi yako ina vitu, kumbukumbu ipo, lakini ukiwa umelala kile ambacho unapewa kukifahamu au kuwa na ufahamu nacho ndicho hicho unachokifahamu. Labda nitoe mfano ili uweze kunielewa ni kitu gani nazungumzia. Mfano mzuri ni watu waliofunga ndoa. Una mke wako au una mume wako. Sasa angalia, unaweza ukalala naye, mmelala kitanda kimoja, lakini usiku ukiwa umesinzia kabisa, uko katika harakati zako na ndoto. Wengine ndio hivyo wanakuwa wanakimbizwa, wengine wanaruka, wengine wanapaa, wengine wanaendesha magari yasiyo na matairi, wengine wana kila namna. Vyote hivyo vina maana yake na tafsiri, lakini angalia, unapokuwa unapitia, unaona unayoyaona katika ulimwengu wa roho, kwa muda ule ufahamu juu ya mume wako au ufahamu juu ya mke wako unakuwa haupo. Unaweza usikumbuke, unaweza usifahamu. Sawa, kuna wakati unaweza ukawa unapitia hiki na hiki na hiki, alafu ghafla unakumbuka, kuna watu fulani. Maana yake umepewa ile, kunakuwa na ujumbe ambao Mungu anakuwa anataka uweze kuupata kwa wakati ule, kwa yeye kuweza kukuunganisha kumbukumbu yako na watu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta wakati mwingine unaweza kuwa unaona watu ambao huwafahamu kabisa, na ukiwa uko katika labda na mazungumzo au mambo yanayokuwa yanatokea katika maeneo tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho, whether ni katika maono au ni katika ndoto, kuna mambo mengi ambayo yamo ndani yako unayafahamu kwa jinsi ya mwili, lakini kwa wakati ule ambao umelala unakuwa huna ufahamu nayo kama hayo mambo yapo. Sasa ukiamka, ukishtuka, umerudi katika mwili, unamwona mwenzako, kwa hiyo ndio unaendelea kama kawaida. Hiyo nataka uone pia jinsi itakavyokuwa hata baada ya kutoka katika ulimwengu huu, kwamba kuna namna ambavyo Mungu atakwenda kutufuta machozi. Hatutakumbuka mambo mengine ya hapa duniani, kila kitu kitakuwa kipya. Yale ambayo mtu ulipitia, taabu ulizopitia na vitu kama hivyo, hutakumbuka kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatupa kuzidi kuona kwamba haijalishi ni vitu gani ambavyo tunaweza tukapitia katika maisha. Katika maisha watu wana changamoto tofauti tofauti, lakini bado kile kilichoko mbele na zile ahadi ambazo Mungu ameziweka mbele yetu ni kubwa zaidi kuliko kile tunachokipitia sasa. Kumbuka, mbele ni umilele, sasa ni kwa wakati tu. Mbele ni umilele, lakini yanayotokea sasa ni kwa wakati tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na picha nyingine ya mwanamke ambayo imetumika kwenye Biblia. Nafikiri labda tunaweza tukaangalia safari ijayo. Ufunuo sura ya 12. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Kumbuka, hazungumzii mwanamke kwa jinsi ya mwili, hazungumzii mimba kwa jinsi ya mwili. Na hivyo anapozungumzia huyu mtoto, hazungumzii mtoto kwa jinsi ya mwili, kwa sababu kumbuka Biblia imeanza kwa kusema na ishara kuu. Kwa ni Mungu anasema kupitia hii ishara, ambapo mwanamke amevikwa jua, mwezi chini ya miguu na taji kichwani chake, katika kichwa chake taji ya nyota 12. Kwa hiyo maandiko yanayofuata lazima yaeleweke kutokana na hii ishara. Ni ishara ambayo imeonekana katika mbingu. Haya, tuendelee. Anasema hivi, mstari wa 5, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo sasa inakwenda kwenye kitu ambacho ni uhalisia. Imeanza na ishara, halafu sasa inakwenda kwa kusema hivi, naye akazaa mtoto mwanamume atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo hapa kuna vitu ambavyo, kuna kitu cha kimwili ambacho tunakisoma pia katika kitabu cha Ufunuo cha namna ambavyo Bwana Yesu pia atachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Lakini pia hii inazungumziwa kama ishara. Kumbuka kwamba jinsi ambavyo mambo yanayokuwa yanaendelea kwa jinsi ya mwili yanakuwa yana correspond na mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ulimwenguni. Kwa kuna vitu viwili ambavyo vinazungumzwa kwa wakati mmoja. Yule mwanamke, mstari wa 5, ile sehemu ya pili kwanza, anasema hivi, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Angalia, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, haya imeanza na ishara, halafu imemzungumza mtoto atakaye wachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na ukisoma ujio wa kwanza wa Bwana Yesu, Bwana Yesu wakati Herode anatafuta kumuua alienda Misri. Hapa Biblia inazungumza, nasema kwamba mtoto na yule mtoto akanyakuliwa hata kwa Mungu na katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo inazungumzia kitu cha tofauti au kitu cha ndani zaidi. Hazungumzii ile kitu ambayo ile waliondoka kwenda Misri. Partial fulfillment ipo, lakini kitu kwa upana kinazungumziwa kitu kingine kinachohusiana zaidi na nyakati za mwisho. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa siku 1260, miaka mitatu na nusu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana na malaika zake, nao hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wenu, yeye awashitakie mbele za Mungu Mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao umo. Ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Tutakwenda kuangalia zaidi hiyo. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.